Chekesha nini?
Nimefurahi tu, nilikuwa nateseka mimi. Mimi nilikuwa napata mateso makali. Kukata kiuno kutwa nzima sio mchezo. Yaani mpaka nahisi hata mwilini maji yamepungua mimi.
Sikia nikwambie. Nisingekusaidia mpaka mwisho wa dunia. Lakini mwanao alikuwa anajisikia vibaya. Ndio maana nikaamua kukutoa ile jini kiuno.
Sawa. Sawa, nashukuru.
Afu sikia nikwambie. Nataka nikufanyie kitu ambacho hutawahi kusahau tena kwenye maisha yako.
Usiniue. Mimi nayapenda maisha yangu. Maisha yangu ni magumu, sina hela na haha mjini hapa nahangaika, jua langu mvua yangu, lakini maisha yangu nayapenda. Usiniue mimi.
Siwezi kukuua kwa sababu wewe ni baba mtoto wangu. Njoo tuondoke. Njoo tuondoke.
Mwanangu Kisado. Vipi ndugu yangu? Fresh kabisa. Ndugu yangu. Watu wana roho mbaya sana. Ndugu yangu. Maana nina mawazo yananichanganya kabisa kichwani. Inafika kipindi hata kula nasahau, chooni kwenda nasahau, yaani kila kitu nakuwa nasahau, nina mawazo mwenzako.
Acha kulia mtoto kiume. Unalia nini wewe?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya. Hii dunia binadamu wana roho mbaya. Nataka niende kwa mama mimi, nirudishe kwa mama.
Acha kulia mtoto kiume. Unalia nini?
Mwanangu sikiza nikwambie.
Niambie.
Fati screen akaji.
Akaji.
Angalia kama ipo.
Akaji.
Angalia kama ipo, angalia ipo ndio mimi hivyo.
Ha! Ha! Una kipara?
Hivyo ndio kama utoka nayo wazima.
Umeisha. Ah, umeisha mwanangu, umeisha. Una kipara? Sikiliza mwanangu. Yaani sasa hivi wewe mimi nakupa ushauri. Wewe sio mke. Nikabidhi mimi hapa nimlee.
Sikiliza nikwambie wewe Kisado. Rafiki yangu ona una roho mbaya kama blaza wangu jioni, sikiliza.
Da, utaki tena.
Nikatae kwanzia sasa hivi. Yaani mimi mwenyewe yaani kama vile umeona nini, kama una sumu nikatae.
Da.
Yaani jamani sitaki tena, nishakwambia hivyo.
Mwanangu, yaani mimi na hivi mwanangu. Sikiliza mwanangu. Washikaji zangu wote mimi nitawaambia kwamba sasa hivi kipara. Yaani wewe kipara mwanangu, afu una mshurodo. Sasa hivi Mungu sio mwenzetu. Yaani wewe. Oya, yaani wewe sio mwenzetu mwanangu. Wewe sasa hivi ubwabwa. Ubwabwa una kishundu. Kuna deki. Unaliwa mbwa. Sasa hivi kipara.
Nikatae, nishakwambia hivyo.
Una mpango. Una mpango wewe. Sasa yaani una mpango. Kipara. Kipara. Tatangaza kote. Mbwa.
Huyu ndiye mtoto ambaye uliniagiza. Sasa nimemleta kwako kama jinsi ambavyo ulivyoniambia nikuletee. Mtoto wa kwanza nikufikishia Na huyu ni mtoto wa pili. Kwa hiyo kutokana na nguvu ulizonipatia, nami nakulipa hii hapa kama ujira wangu.
Nimekupa nguvu, lakini hizo nguvu zako hauzitumii kwa akili. Huyu mtoto unayemwona hapa, babu yake ni mganga. Ana chale zaidi ya watu wazima huyu. Ana mazindiko makubwa sana. Huyo mtoto
Mbona mimi nimemwangalia vizuri hana hata chale.
simtaki huyo mtoto. Nilishakupa masharti yangu. Simtaki huyo mtoto. Mrudishe ulikomtoa. Simtaki huyo mtoto.
Mwanangu, imekuwaje upo huku mwanangu? Mwanangu jamani. Tena.
Au unaenda wapi? Mbona kielele? Ha? Mbona kihaihai unaenda wapi? Hii ndio siku hizi mmekuwaje? Wanaume wa zamani walikuwa na vifua. Wanajua kutunza vitu, lakini wanaume wa siku hizi mmejaliwa matako tu, vifua hakuna. Sasa na huo umbea wako nitakukomesha.
Ah, Kisado. Unatoka wapi ndugu yangu? Unatoka wapi tena? Jua kali la makoti ya vipi? Kweli Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Una shida ya kuongea au shida nini? Sikiza nikwambie, sikiza nikwambie. Nimekuita mimi ili nikupe kazi. Pale nyumbani kwangu kuna kazi. Nataka uende uikague, uiambie shilingi ngapi. Sikiliza Kisado, nataka nikupe kazi pale kwangu. Nenda kaiangalie shilingi ngapi alafu tuelewane. Sasa endelea kujifanya chizi, si ndio? Wewe unajifanya chizi. Utaikumbuka hii sura. Mimi naondoka. Ah, yaani wewe ndio maana ukaitwa Kisado wewe. Haya bwana, endelea hivyo hivyo. Mimi naondoka. Kisado sikiliza, Kisado angalia muda huu. Sio mimi narudi alafu wewe una la kuongea. Alafu nakuongelesha unajifanya chizi. Utachizika kweli.
Sikiliza mwanangu.
Kisado, umelogwa? Umelogwa? Sasa endelea kujifanya chizi. Mimi mwenyewe naweza. Naweza hivyo hivyo. Naondoka, endelea hivyo hivyo. Ndio maana ukaitwa Kisado wewe.
Ina maana nielewi. Nielewi au?
Wachizi ni wengi duniani kumbe. Utachizika wewe.
Yaani kaka, unajua tu hatujaonana siku kadhaa ni kwa sababu na kuna changamoto kidogo nilikuwa nazipitia.
Ni kweli kweli.
Na hizo changamoto sio kama zimefika tamati, hapana. Mimi na shida moja. Bila shaka unafahamu sisi ni watu wa watoto.
Yaani totos.
Hilo tena.
Yaani alipo mtoto ndo tulipo sisi.
Ndio tulipo sisi. Hujaacha ujinga wako.
Sio leo.
Hebu niambie.
Bwana, katika kupita pita sikakutana na binti mwanangu. Yule binti kumcheki mrefu fulani hivi ana rangi fulani hivi maji ya kunde. Sio mweusi, sio mweupe.
Mambo yako hayo.
Mule mule baba. Basi bana. Sasa nikamrukia mwanangu.
Shwari nakwaje? Kama kaa.
Jamaa hapo unaona. Unajulikana sana.
Mtaani kaka.
Kazi yako chafu.
Hapo tako sana sasa hivi.
Sawa. Umeona bwana? Sasa yule binti mwanangu mimi baada ya kupiga kaka yakaanza mauzauza. Mara anitokea yani mbovu kama mzuka. Mara badilika na kwa nyoka. Mara nini sasa mimi nikavumilia. Hii nini labda? Kama labda napagawa ni jua kali nini? Kaka, yule demu mwanangu kakaza kishenzi. Mixa kujifanya yeye jini. Mbaya zaidi mpaka sasa hivi ninavyokuambia, mke wangu anamfahamu.
Mama mama mama, ajabu haya.
Kaka, yani ni mauzauza. Wewe nani mbona sikuelewi tulikutana anashamwambia tuachane.
Hapo hapo. Hapo hapo John. Nacheka kama mazuri lakini sikiliza. Ukishaongelea neno jini, ujue ni vitu viwili tofauti na mwanadamu. Cha kwanza, kama mke wako anajua haya mambo, utavunja ndoa yako. Elewa anachokwambia, utavunja ndoa yako kabisa. Ukishasema mimi natokewa na jini, mara ninasema nina mimba, sijui nini. Jini kwanza, muonekano tu John, unaonekana kwamba mtu ambaye anatembea na majini mapepo haya ambao unajua kabisa ni ya kafara, sijui vitu gani, jini, ungekuwa ni muonekano tofauti. Juzi tu umetoka kwenye nyumba 5,000.
Ni kweli.
Lingekuwa jini wewe ungekuwa na hela kubwa. Maana wewe ndio ungekuwa unajipelekesha, bwana jini, mimi nataka niende sehemu fulani, nataka hela nikafanye kitu fulani. Jini uko hivi. Mtu unukia hata utui. Hayo sio majini na wala sio jini, na kama liko moja ni moja, kama yako matatu ni matatu, sio majini. Ni mapepo. Wewe.
Unataka kuniambia nini pepo chafu?
Hayo ni mapepo ya kingono. Wewe unaendekeza sana ngono. Kikubwa unachotakiwa kukifanya ni kusimama na Mungu kama mimi nilivyookoka mwenzako. Nenda kwa Mwamposa kawe, kachukue maji baba kunywa, jipake mafuta, keki ya upako wewe bugia. Kikubwa simama na Mungu, fanya dua, endelea kuishi maisha yako. Unasema jini, jini unalijua unaweza kulala ndani na mke wako alafu bado unasema na jini. Chukua Biblia weka kitandani kalala uone kama utaliona hilo pepo.
Wewe umeokoka?
Utakuamini nipigie Shabani hapo usikie.
Ngoja kwanza twende taratibu. Siri ya kuokoka sio wewe na Shabani. Siri ya kuokoka ni wewe na Mungu.
Kaka.
Wewe sisi na watoto.
Watoto tunakutana nao tunasambaza injili mtaani, ni kunena kwa lugha, tunakomaa kiroho, uone mimi nang'aa.
We, udhaifu wetu ndugu yangu.
Kaka. Udhaifu upi kaka? Mambo ya zamani hayo. Mimi nimeokoka sasa hivi. Si unanielewa ninavyoongea?
Sawa, kwa hiyo mimi nikiokoka jambo litafikia mwisho.
Kaka, yani utapata neema mpaka mwenyewe utasema dadeki, nilikuwaga wapi? Ale nilikuwa nini kunishauri mapema kaka?
Kweli.
Okoka, simama na Mungu. Tena nitakupa mistari baadaye. Nitakutumia baadhi ya mistari kaisome. Alafu niambie kama utaona mambo hayo. Uwezi kukutana mambo hayo tena. Hayo ni mapepo, sio jini. Majini tuliachaga baharini huko tena tunakemea kwa lugha kubwa sana. Wewe acha mambo yako bwana. Nakwambia tena.
Haina shida.
Yaweke hapa, weka hapa, simama na Mungu, weka rohoni kabisa, simama, wewe ni mwanaume. Una nini?
Mzinzi mwenzangu leo unanipa ushauri wa Mungu.
Hapo ndo unapo weka maji ya Mwamposa, jipake usoni, nena kwa lugha, kalale. Utaona kama utaliona tena. Jini haliwezi kuingia ndani kwako mimi. Kama ni jini kaka ungekuwa mbali.
Brother, nashukuru sana.
Simama na Mungu. Mimi nimeokoka mwenzako. Ndio maana shahidi.
Yale mambo yetu. Yale mambo yetu.
Mambo gani?
Si watoto.
Unauma eh.
Umeokoka au unaenda?
Mimi nimeokoka bwana. Nimeokoka na mpenda Yesu ndio mwokozi wa maisha yangu.
Sio kwamba umeenda kanisani kufuata watoto.
Kufanya nini? Watoto tunaimba nyimbo za Mungu.
Nani? Kimaliza hapo naye unambeba.
Watu Hebu zingatia hilo bwana.
Haya, nitakupigia.
Haina noma.
Haya.
Haya.
Asante bwana.
Haya poa.
I say.
Shem, mambo.
Jamaa.
Jamani shemeji, sina kusalimia wewe.
Ushauri. Endelea kutoa ushauri na kusikiliza.
Ya kawaida sio ushauri, si unaujua.
Na ujua nini?
Ushauri. Mashauri hivyo.
Kwa wewe ndio mshauri mzuri sana kwa baba watoto wangu. Sinaongea naye? Ndio mshauri mzuri kwa baba watoto wangu?
Ya, ushauri kawaida. Ushauri.
Ndio, yule itakuwa sio jini, yule pepo chafu. Mimi yule pepo chafu. Kwa hiyo ndio msajili wa Tanzania, ni msajili wa majini hapa Tanzania, si ndio? Unajua pepo chafu huyo jini. Eh? Naongea na wewe.
Nimekuelewa. Ya. Mimi
Sikia nikwambie wewe. Huo ushauri wako kwa mume wangu sitaki. Umenielewa? Ushauri kwa baba watoto wangu wewe mwanzo na mwisho. Huo ujinga jinga wako peleka huko, sitaki muambukize mume wangu ujinga wako. Tumeelewana wewe?
Ya.
Naongea na wewe kiustaarabu leo. Ukirudia siku nyingine, dunia nzima itakupa kisogo.
Sawa. Lakini mimi ninachojua, umeniona mimi nimesimama kiimani sana. Yaani naweza kuomba mpaka ukapotea.
Cheza kwingine. Hii namba chafu. Umenielewa wewe? Hii namba ngapi? Namba chafu. Haisomeki.